Ukaturekeshe chochote kilicholiwa na matumatu na parare, kilichokamatwa angani na hewani, kikaachiliwe kwa ajili ya watoto wako.
Yes. Yes.
Injili hii ikafungue mtu na ikabariki mtu. In Jesus mighty name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Nataka usome hiyo 42 verse 8. 42 verse 8 verse 9.
Mstari wa 8 na 9 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu ataombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani nyinyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Mstari wa 9, basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru. Naye Bwana akamridhia Ayubu. Ayubu aregeshewa mali yake maradufu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tunasoma, tunaambiwa na Bwana akamrekeshea Ayubu mara mbili ya vile alivyokuwa mwanzo. Number 1, alikuwa amepoteza kila alichokuwa nacho, ndiyo sasa anarekeshewa baada ya kupita kwenye moto. Gusa mtu mwambie, dhahabu ndiyo iwe safi inaoshwa na moto. Haleluya. Rudia tena, mwambie wa pande ile ingine, dhahabu ndiyo iwe safi inaoshwa na moto. Haleluya. Sasa kila ambacho nakwambia kwamba dhahabu ndiyo iwe safi lazima ipitie kwenye moto ndiyo ing'are. Huenda katika kongamano hili tangu lilipoanza, huenda ukawa unajiuliza maswali, lakini vile wanafundisha, vile wanahubiri kuhusu ya kwamba kupokea na kurudishiwa, lakini mimi nimeteseka sana.
Yes.
Ndivyo upate hicho kinachotakikana kupatikana, lazima upitie kwenye moto.
Yes.
Na Jumapili na ile siku nilisimama Ijumaa, nilinena vitu viwili. Sijui kama kuna wanafunzi wanaelewa vyenye nilinena. Cha kwanza nilinena nini? Msamaha. Cha pili, imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo nitaongelelea sacrifice.
Amen.
Sacrifice. So hapa kenye kilihusika ndio roho ya restoration ikapatikana.
Yes.
Kulikuwa na sacrifice.
Yes.
Sacrifice si kitu tu kinatokea from nowhere, unafanya kitu chochote. Sacrifice is not anything. Sacrifice is something unatoa, unasikia kwa moyo inauma.
Yes.
Hiyo ndio sacrifice.
Yes.
Na kama ni kusacrifice with your body and your life, unafanyika ni kama uko katika utumwani.
Yes. Yes.
Same na kama Yakobo alivyokuwa kwa mjombake Laban, aliteseka, lakini mjomba alikuwa na nia tofauti na Mungu akamfanyia tofauti.
Yes.
Mwambie mwenzako, hata kama mjombako Laban amekaza macho, Mungu atakusalishia kondoo wawili wawili.
Yes.
Hata kama mjombako Laban amesema kondoo zako ni za rangi moja, zitazaana usiku na mchana.
Amen. Yes. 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 Amen.
Maana Mungu alipoangalia sacrifice ya Yakobo akasema, hapa Yakobo anahitaji zaidi ya huyu mjomba yake.
Yes.
Sasa hapa baada ya mtumishi wa Mungu kuwapokea watu wa kanisa waliomsema Ayubu vibaya, Mungu aliwashukia akawaambia, nenda kwake na sadaka ya msamaha, na muende kwake na ng'ombe 7, muende kwake na kondoo 7, ikawe sacrifice, ndiye akawaombee hiyo dhambi ikawaondoke.
Yes. Yes.
Na walipoenda na sadaka ya ng'ombe 7 na kondoo 7, walipofika wasamee.
Yes.
Baadaye Ayubu Hauelewi?
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari mdogo wa 26.
Yes.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. 27. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza.
Rudia, ndipo
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza.
tena
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake.
akafanya nini? Ambaye angefanya nini?
Angetawala mahali pake. Akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Amen.
Alipoona Waisraeli wamemzidi na vita, hakutafuta ng'ombe, hakutafuta mbuzi, hakutafuta fedha. Alienda akamkamata mtoto wake ambaye angekuwa mrithi wake katika ufalme. Akamchukua yule mtoto, akamweka kwenye ukuta, akabandika moto, akawasha kiberiti, akamwambia Mungu, nimetoa sacrifice, unaniacha nife au naondoa Waisraeli ama unawacha waniue? Maandiko yanasema hasira ikawaka juu ya Waisraeli.
Yes.
Bwana akawaambia, muache, ondoka.
Yes.
Sacrifice itaondoa vita, sacrifice itaondoa mateso, sacrifice itaondoa vilio, sacrifice itaondoa mang'ang'ano. Yeah. Kuna mtu anielewi, mpatie high five, mwambie sacrifice itabadilisha meza. Anamtoa mtoto wake ambaye angekuwa mrithi wa ufalme, anamtoa kama nini?
Amen.
Sadaka kufanya nini? Alafu wewe uko hapo unalia nilihudhuria conference ya restoration na sijarestoriwa. Maandiko yanasema hata kama mnapokea mambo haya, lakini msipokee injili bure. Ati ulipewa bure, wanapokea bure. Who told you that? Hello? Who told you that? Ndio maana we mwenyewe askofu, we mwenyewe pastor, we mwenyewe reverend. Alafu haja yako ni kusikiza wachungaji wa TikTok, umeacha mchungaji anakuombea hata usiku ukinyongwa ako tayari kufika kwako. Wewe umeshikana na wachungaji wa TikTok. Ukisema restoration, wewe ndio wa kwanza unasema I receive it. How can you receive it for nothing?
Unaweza ipokea vipi bila kutoa kitu chochote?
Umejitoa vipi katika hiyo huduma? Umejiunganisha vipi katika hiyo conference? How sacrifice have you sacrificed yourself and your everything? Hata wewe uko hapo una mchungaji wako, nikuulize, unataka kupokea restoration. Babako wa kiroho amevaa nguo yako mara ngapi?
Yes.
Kiatu chako amewahi vaa? Niko na babangu mchungaji wangu. Mtanyamaza hivyo hivyo mpaka nimalize.
Amen.
Inaingia. Lakini akipiga nduru huanga hajachomwa sindano. Ukisikia mtu anasema, daktari, hajatungwa. Lakini akitungwa dawa ianze kuingia, ananyamaza na kasa na.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Muulize mwenzako, umejisacrifice vipi katika hii restoration?
Yes.
Muulize umejisacrifice vipi katika hii restoration? Mwambie bila sacrifice nothing you will get. Let me tell you that if you sacrifice yourself, you sacrifice your time, you sacrifice your money, you sacrifice your knowledge, you sacrifice your everything, then the Lord will give you. Kitu alikuwa hana kitu, alikuwa poor man, lakini alipopata mwanya wa kuletewa ng'ombe za kusema tusamee, aligeuka na hizo ng'ombe. Unajua ndio Elisha au Elisha, unafikiria ati alipoitwa tu na Elia, njoo Bwana anakuita, alienda hivyo. Maandiko yanasema alikuwa analima na ng'ombe, na wale ng'ombe akafanya nini?
Hii injili inataka gharama, ngoja nikwambie. Wako.
Yes.
Ukiona wengine tuking'ara hivi, huu mzee tunamng'arisha bwana. Tunamng'arisha, ndio maana tunang'ara.
Amen.
Hallelujah. What about you? What about you? Wakati unapongojea kupokea restoration, what about you? What about your father? Mimi naringa na babangu. What about you?
Je, wewe?
Babako ako proud na wewe ama anasikia yuko tu na mtu? Nilikwambia Jumapili ile siku nilihubiri Ijumaa ya kwamba ikifika mbinguni wengine hatutatoa hesabu yao. Nitasema huyu hakuwa muumini wangu. Nilikwambia utanyamaza mpaka nimalize.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mchungaji alale njaa alafu huwezi chukua mafuta na maji ukaweka kwa chupa moja, hata ukasheki mara 100 hazishikani.
Yeah, amen. Amen.
Ikishatulia tu mafuta inakaa kando. Mimi nataka tu kuwa kama Reverend Nyongesa. Mimi nataka tu kuwa kama Reverend Nyongesa. Wewe unajua huyu baba amelea wachungaji wangapi na wengine wameanguka, wanataka kuwa kama, lakini wanaanguka. Why?
Yes.
Hawawezi kununua hii anointing, wanataka kukaa wakiongea ile anaanguka. No, you must pay the price.
Amen.
Ndio ninaomba baba alete conference next year Eldoret. Hii injili tuwalete.
Amen.
Anataka kutabiri, who told you that? Mimi hata bishop huwa anatabiri, unasema nitavaa kiatu cha babako, nitavae suti yake. Suti ya babako inafika huko, wewe unataka kuivaa, unaweza? Haleluya.
Amen.
Jiangalie vile ulivyo smart na uangalie pasta wako. Kama uko hapa na pasta wako. Kuangalia mamako wa kiroho anafanana kama wewe. Hii ni mbaya, hii ni mbaya, weka mawe. Hii ni mbaya.
Amen.
Ayubu akatoa. Tena sikia, ng'ombe 7 na kondoo 7. Hata ningekuwa mimi ningesema wacha nichukue ng'ombe mkubwa akae kando na kondoo mkubwa. Nikianza maisha nitaanzia. Lakini yeye alitoa nini? Muulize mwenzako naweza. Ati pasta ile ni pasta wangu, mamangu wa kiroho, lakini kiroho hamko pamoja. Na ndio wengi wanapenda kutumia neno sijapatikana, lakini tuko tu pamoja kiroho. Hapo ndipo hatukuangi pamoja hapo.
Amen.
Hata heri tuwe pamoja kimwili hivi hivi tunaweza kuwa pamoja, lakini kiroho, wewe usiku unaomba masaa 3, yeye usiku anang'orota, alafu mko pamoja kiroho. Ha? Wewe unafunga kwa wiki mara 2 ama mara 1, yeye anakula kutoka January to January, mko pamoja kiroho. Bishop, kweli ama niwache? Najua sasa huyu pastor amegeuza conference, amekuja kutusomea. Ningejua hii pastor wangu angenileta hapa, lakini amefanya vizuri, amekuleta. Wale mko mlangoni, mtu asitoke.
Amen.
Ndio nimeanza kufanya postmortem.
Yes.
Unajua chumba cha kufanywa x-ray, madaktari wakiingia huwa kinafungwa mpaka daktari akimaliza ndiye atoke kutoka na ndani, ndio ule wa nje afanye nini, ili mgonjwa akichoka mbio asitoke nje, wamalizane naye huko. Katika dhambi, lakini akamtoa mwanawe wa pekee ili Emanueli apone, ili Emanueli afunguliwe, ili Emanueli aonekaniwe, ili Emanueli ahubiri Injili, ili Emanueli aende mataifa mengine.
Yes.
Ninakutabiria leo kwa damu ya Yesu, kwa sacrifice ya Yesu, pasiwe na mchawi, pasiwe na mganga, pasiwe na miungu.
Ukitoka kwa conference hii na uanze kutoa fungu la kumi na uanze kutoa sacrifice, watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Ya kwanza alikuwa na imani na Mungu, ya pili akawa na msamaha, ya tatu akatoa sacrifice. Mfalme huyu maandiko yamesema, akasema hapana, mtoto wangu atakayekuwa mfalme nitamtoa ili vita vinyamaze. Wewe uko tayari kutoa nini ili magonjwa yaishe? Uko tayari kutoa nini ili laana ishe? Uko tayari kutoa nini ili machozi ishe? Uko tayari kutoa nini ili injili iendelee? Uko tayari kutoa nini? Haleluya! Nakumbuka siku moja nikiwa hapa sasa, nikawa nimechaguliwa kuwa mchungaji. Nilipoenda nyumbani ni maskini huku wachungaji ndio wanaombaomba, mbona umekubali hiyo kazi? Wachungaji wanavaa ovyo. Mwanangu, utavaa ovyo, utakaa ovyo, utakuwaje? Nikamwambia mama, ni Yesu ameniita. Mwanangu, mimi maisha yangu ikuwa hiyo. Hiyo aliyosema wanavaa ovyo, nikabadilisha.
Amen.
Na bishop hapa alikuanga na tai, alikuanga na gunia la tai kwa hiyo ofisi. Ulikuwa ukija kama Mandela amevaa shati hivyo, anakuambia funga vifungo, ingia kwa ofisi. Alafu anakufunga tai, anakuambia usitoe hii, usitoe. Kila Jumapili kuja nayo. Tumefundishwa, hatukuja hapa hivi, tulikuja na chambali, lakini tulifundishwa tukaambiwa. Lakini vile tulikuja kwa Yesu, angalia vile Yesu anang'arisha.
Amen.
Hebu angalia mwenzako vile Yesu anang'arisha. Haleluya! Nasema kwa revival hii, nasema kwa kongamano hili, pasiwe atakayetoka na umasikini, pasiwe atakayetoka na vilio, pasiwe atakayetoka na magonjwa. Natabiria ndoa yako, natabiria kazi yako, natabiria watoto wako. Laana walionena Ibada iende, mwimbaji, usher, instrumento lazima wawe focus nani na pastor. Sisi tukienda huko na wewe unafuta huko, unaturekesha nyuma. Haleluya.
Amen.
Maandiko ikasema ijapokuwa mti umekatwa,
Amen.
unaweza fanya nini? Ayayayayaya. Mimi sitaki kujua ni wapi ulikatwa, sitaki kujua ni wapi uliondolewa, sitaki kujua unaonekana aje, sitaki kujua unanuka vipi. Kile ninajua, kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini. Kile nachojua akiamrisha inakamilika. Sijui wasemalo, sijui watenda. Kile nachojua ukiamrisha. Keti kidogo. Unajua watu wanawashangaa, mko wazimu ama mko vipi? Unajua tutawanyang'anya viti, naonekana viti haviwasaidii. Wakisimama tena, Pastor Salome chukua viti, wasimame. Jina la Bwana lipewe sifa. Akasema ijapokuwa mti umekatwa, lakini una matumaini ya huo mti kumea tena. Haijalishi ulivyokatwa, hautainuka tena. Haijalishi ulivyokatwa, utasimama tena. Haijalishi ulivyokatwa, utakuwa baraka tena. Ninakutabiria jioni ya leo, wewe ni baraka, wewe ni baraka, wewe ni baraka. Vile wanadamu wanakuona sivyo Mungu anakuona. Wanakuona hivi na Mungu anakuona hivi. Restoration, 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 restoration. Tulia kidogo, tulia kidogo. Unajua injili ikihubiriwa mahali, usipojiconnect na yule mhubiri, huenda ikakupita juu kwa juu. Haleluya. Maandiko yanasema lakini kwa harufu ya nini? Sikiza. Hakusema kwa harufu ya mvua, hakusema kwa harufu ya kunyunyiza. Yeye alisema tu kwa harufu ya whoever will sacrifice kunyunyizia maji, huo mti utamea tena. Naachilia maji, naachilia maji, umee tena, umee tena, utachipuka tena. Ati wanasema ibada imefika mwisho, ati wanasema wamekumaliza. Ninasema ndio nachipuka, ninasema ndio naanza, ninasema ndio naanza, ninasema ndio naanza. Huduma yako ndio inaanza, maombi yako ndio inaanza, huduma yako ndio huduma yako ndio inaanza. Tuketi kidogo, keti. Najua mnaniambia nimalize. Wakati mwingine unaenda mahali unasema nisalimie, watu wanakuambia hivi, wanakuambia nenda na usirudi tena.
Nilimwambia kila mwaka birthday ikifika uniambie, nitakutumia keki, nitakutumia nyama, nitakutumia soda, ule unywe, utoke kwa mchungaji.
Yes. Amen. Amen.
Wale walisema we ni bure, uende walishe, uende wasaidie. Waliosema we si chochote, ukitoka kwa kongamano hili uende kama simba, uende kama baraka, uende kama baraka. Sijui utaendaje, lakini vile utaenda waone mwana simba ndani yako, wasikuone wewe. Wakinitazama wakuone wewe, wakinitazama hey! Wakinitazama. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo kwa ibada hii ya restoration, kwa sababu babangu ametoa sacrifice kwa bishop wake.